So ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? Yo bana, karibu sana ndani ya Chris Media 24. Nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, ukisha ruhusu notification ili kuwa wa kwanza kuweza kuzipatia habari moto moto za mastaa kutoka nyumbani Tanzania. E bana, moja ya story kubwa sasa hivi ambayo tunayo kupitia bana meza yetu ya burudani ni kuhusiana na msanii wa nyumbani kabisa, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao amekuwa akifanya poa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki licha ya kupitia kwenye changamoto nyingi ya mahusiano, lakini bado amekuwa akiimarika sana kwenye game au bana. Juzi kati amechukua tuzo ya East Africa Entertainment Award ambayo imefanyika pale Kenya. Ameondoka na tuzo hiyo kama best bana male artist kwa upande wa global, yani tuzo ambayo amechukua Diamond ni msanii kutoka ya bana Afrika ambaye anawakilisha vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Zobane. So Diamond bana ameingia kwenye gumzo kupitia mtandao wa Instagram mara baada ya kuweza bana kuonekana au kuweza kuvibe bana kuonekana kuna baadhi ya post na hivyo akihusishwa bana na moja ya mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, inamzungumzia Queen Masanja Sobana. Hii imefumuka mara baada ya kuweza kuposti kupitia IG yake akionyesha ile furaha yake kuweza bana kuonekana kuweza kuingia katika iftar ambayo ilifanyika mwezi uliopita ikiwa ni mwezi wa Ramadhani. So jambo hilo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakiwa na wasiwasi na furaha ambayo amekuwa nayo Queen. Je, kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya panzia na and we don't know, au kuna kitu ambacho kipo pengine sisi hatukifahamu? So tuende kufuatilia mambo kama hayo hapo uweze kuyafahamu zaidi. E bana, hakikisha unabakia hapo hapo ulipo na Chris Media 24, hakikisha unaruhusu notifications kwenye simu yako kwa kuweza kusubscribe, endelea kupatia info mbalimbali. And the one and only, keep enjoying.